Kwa sababu huko kumiliki na kutawala hakufanyiki hivi hivi, kunafanyika kwa nguvu ya Roho, kunafanyika kwa nguvu ya upako. Maana yake ni upako wa Roho Mtakatifu, upako unaoitwa upako wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Nitaanza na mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israel? Samueli aliendelea kumwombea Sauli ili apate kibali mbele za Mungu. Mungu amsamehe dhambi yake, aendeleze neema yake juu yake, lakini Mungu akasema nimemkataa. Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Unaona, twende mpaka mstari wa 6. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu mdogo wa huyo. Abinadabu alipokuja mdogo wa Eliabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Nataka tu tuelewe, si katika wanavyodhani wanadamu, na kwa maana hiyo si katika namna unavyojiona wewe kama wewe, kwa sababu unaweza ukajiona labda kamwili kadogodogo eti namiliki na kutawala. Unaweza ukajiona kamdada tu eti namiliki na kutawala. Labda uko wenu ulivyo, nitamiliki na kutawala mimi. Unaona hapa baba wa hawa watoto alijua kabisa kama huyu nabii amekuja kupaka mmoja wa watoto wangu kuwa mfalme, lazima atakuwa mzaliwa wangu wa kwanza. Yeye alijua lazima angelikuwa Eliabu, lakini Mungu hakumchagua. Akajua lazima ni Abinadabu wa pili huyo, lakini Bwana hakumchagua. Watoto wake watatu, baadhi ya mapokeo yanaonyesha watoto watatu wa kwanza wa mzee huyu Yese walikuwa ni wenye nguvu, ni warefu, ni mapandikizi. Kwa hiyo wangefaa kabisa kwa muonekano wa nje, lakini Bwana hakuwachagua. Hili neno linazungumza nini kwetu? Usiangalie vile unavyojiona, usiangalie elimu ulionayo. Ulipata bahati ya kusoma, mshukuru Mungu. Hukupata neema ya kwenda shule za kawaida hizi, pia isiwe sababu ya kudhani hutafaa. Bwana amekupa neema, una mume, mshukuru Mungu. Lakini kwamba huna mume isiwe sababu ya kudhani neema ya Bwana itakuwa kwako kwa upungufu. Wewe una umri mkubwa, mshukuru Mungu. Lakini hata kama una umri mdogo, sio sababu ya Mungu kuto kukuangalia. Kuna jamii zingine Zinazothamini wanaume zaidi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote jema ni wanaume. Lakini Mungu haangalii hivyo. Yeye anachukua watumishi wake wa kiume na wa kike. Maana huu ni mwili tu, mwili ndio wa kike na mwili ndio wa kiume, lakini roho haina kuwa mke wala mume. Na roho ndio inayotumika na Mungu, na mwili ukiwa chombo tu cha kubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho ninachokiona kwenye hili andiko, kwamba si vile wanavyokuona watu na si vile unavyojiona mwenyewe, ni vile Mungu atakavyokufanya baada ya yeye kuja ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Wala mzee Yese hakujali kabisa, kukaita ka Daudi kitoto tu kile, wala haiwezi kuwa mmoja waliochaguliwa na Bwana. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka mtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake.